Fulani tukawa tunaomba, tunafunga roho ya Kakobe kwa jina la Yesu, tunafunga roho ya Kakobe. Unaelewa? Tunafunga na tunaomba kabisa na mle mtu aliyekuwa anatuongoza kufunga roho. Mimi wakati nakuja Dar es Salaam 1996, mwezi wa 10 tarehe 21, nikiwa niko na mtoto mdogo, nimetoka kuwa mchungaji wa kanisa kule Musoma. Nikafika pale, kulikuwa na kanisa kubwa la Askofu Kakobe. Lipo na jengo limejengwa vile vile kama unavyoona liko leo. Liko na jengo ni kubwa hivyo. Mimi nikasema huyu askofu, kwa nini watu wanamsikiliza sana? Kwa nini watu wamejaa? Nikimsikiliza kwenye televisheni anaongea taratibu taratibu tu. Ndugu zangu, sikilizeni niwaambie, haleluya. Haleluya ndugu zangu. Najiuliza mbona mimi naongea kuliko yeye? Kwa nini watu wanamfuata, wako wengi? Anaimba tu wakati ule, maelfu elfu wanakuja kwa Yesu, maelfu elfu wanakuja kwa Yesu, maelfu elfu wanakuja kwa Yesu. Furaha, watu wamejaa kama nyuki. Najiuliza huyu mzee ana kitu gani? Wakati nawasikia wengine mitaani wanasema, oh, ana majini, oh, ana nguvu za giza, oh, kuna nyoka kwenye madhabahu. Nikasema sasa kama ana nyoka kwenye madhabahu, wale ambao hawana nyoka kwenye madhabahu, mbona wao hawana watu kama yeye? Unanielewa eh? Nasema kweli yeye, wanasema ana nyoka kwenye madhabahu, wanasema yeye ni nguvu za giza. Je, zile nguvu za nuru? Nataka nimuone sasa mwenye nguvu za nuru na yeye amejaza watu kama yeye. Lakini watu wanaongea tu, unajua ile kuogopa sana. Na mimi nilikuwa nimekulia, unajua mimi nimekulia kwenye kanisa la AIC, Africa Inland Church, ambako baba yangu na mama yangu na ndugu zangu walikuwa kule. Kuna sehemu fulani tukawa tunaomba, tunafunga roho ya Kakobe kwa jina la Yesu, tunafunga roho ya Kakobe. Unaelewa? Tunafunga na tunaomba kabisa na mle mtu aliyekuwa anatuongoza kufunga roho ya Kakobe ni Mpentekoste. Ni askofu kabisa wa kanisa fulani la Kipentekoste, yani kimtaja wewe mwenyewe utashangaa. Mimi nishai tunafunga, yani tunafunga. Nikasema mimi sasa nilikuwa nafunga nikiwa kijana, naongozwa na watu. Nimeshafika sasa Dar es Salaam, huyu tuliyekuwa tunamfunga miaka 5 iliyopita, mimi mwanafunzi nasoma form 2 tu, hajafungikaga tu jamani. Mbona anasonga mbele tu? Najiuliza huyu tuliyekuwa tunamfunga mbona anasonga mbele tu? Nimeanza kanisa la kwanza, kanisa la pili, kanisa la tatu, naingia Dar es Salaam kwanza kanisa la 4. Nikasema mimi wacha nienze nikamsikilize pale. Nikaenda mimi mwenyewe, nikaenda kuingia pale kanisani kwake. Nasikia tu maelfu elfu watu wanaimba. Ujumbe wake rahisi tu, ndugu zangu, leo ni siku ya kwanza somo letu. Somo letu la leo ni kuteketezwa kwa magugu. Nasema huyu mzee mbona hahubiri sana kama mimi? Unaelewa eh? Baadaye naanza kujifunza ni nini wale watu, nini nyuma yake kuna nini? Mbona watu hao wanakuja kwa wingi? Mimi nikakaa sijataka hata kumuona yeye. Sikuwa na haraka eti mtumishi wa Mungu nikuone. Hata ningesema nimuone asingekubali. Nikakaa tu pale nasikiliza ujumbe wake. Naona ndani ya ujumbe wake kuna kitu. Nasikiliza watu naona watu wanavyoingia kanisani, wanavyoingia kuna namna. Naangalia mimi nakuwa mtu wa mwisho, sio muumini, niangalie wanatoka, wakitoka kuna nini kinaendelea. Wakitoka wanaanza leaders training, watu wanaanza kufundisha, mchungaji anaanza, niko tu hapo nasikiliza pale, naondoka tena, niko wiki ya pili, sijaanza kanisa. Nikasema nishagundua kuna vitu fulani ambavyo huyu mzee anavyo, ambavyo hivyo mimi sitamuomba Mungu, nitavichukua tu vyenyewe nivilete hapa, sogea hapa. Hivyo sihitaji eti Baba Mungu naomba unifunulie baadhi ya vitu. Hivyo ndivyo vinoti hivyo, kwa kuona tu hivyo nimeshafunuliwa tayari, kwa kumsikia tu hivyo nimeshapata tayari. Nikavichukua baadhi ya vitu, nikavichukua. Lakini mwaka 1990 mtumishi wa Mungu Yonggi Cho alikuwa anafanya mikutano yake, ni mchungaji mwenye kanisa kubwa kuliko makanisa yote duniani kule South Korea, wale wanaomfahamu. Alikuwa anafanya mikutano yake Nairobi, inaitwa Expro. Sasa watumishi wa Mungu walikuwa wanakwenda mkienda mkihudhuria mkutano wake Nairobi, yeye ametoka Korea, South Korea, mji wa Seoul. Wachungaji wanahudhuria kwenye pale ICC. Akifika pale yule mzee wa ajabu, mmehudhuria mkutano, kila mkiingia kwenye mkutano mnalipwa posho kwenye semina. Mkiingia pale kwenye nani, kila mtu anapewa 500 500 ya Kenya. Halafu anawafundisha. Kwa wachungaji tunawahi pale kwa sababu ya ile 500 500 ya Kenya.
Na akisema kama hutawahi kwenye ibada hutaipata. Kwa watu wanajazana, siku ya kwanza 500, siku ya pili 500, ilikuwa siku 4. 500, 500, 500, 500, 500, 500, 500, 500. Hela nzuri sana hiyo 500, 500. Ukihudhuria siku 4 almost 2000 ya Kenya, ilikuwa hela nyingi. Halafu siku ya mwisho anahubiri anasema mjaribu Mungu.
Not doing this could make the difference between financial freedom and financial disaster after a car crash.
Siku ya mwisho anahubiri anasema mjaribu Mungu. Mtu ambaye anataka mtolee Mungu 2000 ya Kenya. Kumbuka ndio ile siku ya ulishaipata ile 500 500 ishakuwa ngapi? 2000. Anahubiri mwenyewe. Anasema mtu ambaye unataka kumwamini Mungu umtolee 2000 ya Kenya, njoo hapa mbele. Akiwa anajua kabisa si nimewapa 500 500 mara siku 4 na leo ndio siku ya 4, kwa hiyo kila mtu ana shilingi ngapi? 2000. Na amefundisha kwa habari ya imani ya mwanamke wa Sarepta ambaye alimuona Eliya akasema, Bwana niletee mkate. Amefundisha, yani amechemka. Mimi najiuliza nikiwa kijana mimi sina kanisa. Sina kanisa. Mzee huyu ndio mwenye kanisa kubwa kuliko yote. Halafu ametugawia 500 500. Ni wote wachungaji wanatoka Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, wapi, wengine Tanzania. Mimi niko pale nyuma nimekaa. Anasema anayetaka kumtolea Mungu aje hapa 2000. Mimi nikamuuliza mwenzangu, huyu mzee ana maana gani? Ametupa 2000. Halafu anataka aichukue tena. Jamaa wanaongea kabisa pale, wanasema 2000 haitoki hapa. Hatoi mtu 2000 hapa. Wanaongea kabisa, asema hakuna kitu kama hicho. 2000 nimehangaikia kuhudhuria semina za huyo mzee, halafu nimrudishie tena, haitoki hapa. Na ni wachungaji eti. Mimi nikasikia moyoni mwangu, amehubiri imani ya mwanamke wa Sarepta, kwamba mwanamke yule akaambiwa na Eliya, akamwambia Eliya, niletee mkate. Huyu mwanamke akamwambia Eliya, bwana wangu, iko njaa katika nchi, mikate ilishaisha. Mimi unavyoniona hivi nina unga kidogo na mafuta kidogo, tunasubiri tukande andazi moja tule mimi na mwanangu tufe. We baba, si ni mtu mzima kabisa, unaomba we huna hata aibu. Baba gani huyu unaitwa mtumishi wa Mungu, unamwomba mtu hata kile kidogo alichonacho? Wewe si angalau unajua kuomba, ukamwombe Mungu utuache sisi wajane tu tule hiki kidogo tulichonacho. Akamwambia, Bwana nisikilize, kile chakula ambacho ungekula wewe na mwanao mkafa, nipe nile mimi kwanza. Aya, huyu mama na akili gani? Huyu mama angewaza, huyu mama na akili gani? Mimi nina chakula cha mtoto, tule sisi tufe, ambao hatujui kuomba. Yeye ambaye angalau ni nabii, huyu si ni nabii, anakiomba kile. Akamwambia, Bwana nipe nile. Naam, nakwambia mafuta hayatakwisha wala unga hautaisha mpaka mvua itakapokuja katika nchi. Maneno hayo yananigusa sana, eti anatoa alichonacho chote ili afe, lakini anaahidiwa. Yule mzee amefundisha namna hiyo. Mimi nikasema bwana, ipeleka hii 2000 bwana, potelea mbali. Na mimi sina nauli, kwa sababu tulikuwa tumetangaziwa kwamba mtakapokwenda kwenye semina hiyo mtapewa nauli. Mimi nimekopa nauli, nikifika kule ile siku ya kwanza nimefunga na kuomba, na chakula tulikuwa tunapewa. Nategemea nikipata hii 2000 nikirudi nyumbani angalau niwe na kitu. Sasa huyu mzee anataka kuichukua tena, nitarudije tena? Nikasema nampelekea. Kwanza huyu ni mzee ana kanisa kubwa kuliko yote, halafu amenigusa, nikaleta nani yake. Nikaleta nani yake hapa, nikawa mtu wa kwanza kukimbia pale. Tulikuwa tumetoka Tanzania na watumishi wa Mungu wengine kutokea kule Musoma, jamaa wakanicheka kweli. Wakasema huyu ndio mjinga kabisa, una hela imetoka Korea afu nairudisha Korea. Wewe ndio hujakaa vizuri kabisa, wewe ndio imetoka Korea. Nikaenda pale na 2000 yangu nikaitoa yote. Nilikuwa mimi tu. Nilikuwa mimi tu, nikaitoa yote. Nilipotoa nikaondoka, lakini moyo nilikuwa nalia. Silii kwa sababu nimetoa, nawaza nitaendaje nyumbani. Nikaanza kugundua kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu akatoa mwanae. Alipopenda akatoa. Pendo linamfanya mtu atoe. Usione Mungu akamtoa mwanae. Alipomtoa mwanae, mwanae alipokuwa anaumizwa msalabani, Mungu mpaka akatega mgongo, akashindwa kumwangalia mwanae akiwa anapigwa, mpaka mwanae akalia, baba yangu, baba yangu, jamani, mbona unaniacha? Hebu jaribu kumuona mwanao anapigwa, halafu Anategemea wewe ungemwokoa, leo umemwacha. Mungu akasema hapana, nasikia maumivu, nimekutoa uteketee, lakini lazima uteketee ili baadaye nipate watoto wengi. Kupitia mtoto huyo Yesu, leo watu zaidi ya milioni 200 ni Wakristo duniani wanaolitia jina la Bwana Yesu. Kuna nguvu kwenye mambo hayo, the power of sacrifice. Inaniuma, lakini nikatoa kabisa, nikalia kabisa, afu nikaenda nikakaa kwenye kiti. Wakati naondoka, yule mzee akaniambia, wewe kijana, hebu rudi. Nilikuwa mdogo sana, sijaoa wakati ule. Njoo hapa. Nikarudi hapo, nina miaka 22. Rudi hapa wewe kijana. Akaniambia, ukisha mkutano uje unione. Nikashangaa kweli, ana kanisa kubwa kuliko makanisa yote duniani, muone. Ilipoisha ibada, mimi nikaenda kumuona mzee. Mzee hanikumbuki. Ananiuliza, wewe ni nani? Nikasema, ulisema nikuone. Asema sikumbuki. Mimi nikamwambia, hebu wewe una kanisa kubwa kuliko makanisa yote duniani, kanisa lako lina watu milioni 1, milioni 1 binadamu. Nikamwambia, hebu niambie siri yako ya kufanikiwa. Yule mzee akaniambia, una kalamu hapo andike? Nikasema ndiyo ninayo. Akasema siri namba 1. Nikajiandaa. Akaniambia maombi. Nikaandika maombi. Akaniambia siri ya pili, maombi. Ha! Siri ya tatu, maombi. Ha! Hapa akaniambia nenda na Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa nilichokwambia. Akanisukuma. Nikaondoka. Nikawa najiuliza siri namba 1 maombi, namba 2 maombi, namba 3 maombi. Huyu mzee akasema kitu gani huyu mzee? Nitaendaje nyumbani? Nawaza nitaendaje nyumbani. Unaona, mimi nikapata kwa mtu ambaye alishapata. Nitaendaje nyumbani? Unaona, mimi nikapata kwa mtu ambaye alishapata. Siri ya kuwa na kanisa kubwa, yeye akasema maombi. Nilipofuatilia mimi nikajua kwamba kumbe kila kitu lazima kizaliwe kutokana na kuomba. Maombi ndio yanazaa nguvu, maombi yanazaa uponyaji, maombi yanazaa maajabu, maombi yanazaa upenyo, maombi yanazaa miujiza. Ndio maana mchungaji ana prayer line. Unapoona prayer line inaanza hivi, ujue Mungu anataka kufanya jambo. Sio tu ya mchungaji, lakini na prayer line nyingine za makanisa mengine. When you see people praying, you have to understand that God is about to do something. When God, just as a rail, just as a train passes on the rail only, just as a marine, a ship goes on waters only, so does God. He goes only on the life of faith. Kama ambavyo meli inapita kwenye maji tu, ukitoa kwenye maji imeharibika. Treni inapita kwenye reli tu, ukitoa imeharibika. Ndivyo ambavyo Mungu akitaka kutembea, anatembea kwenye maisha ya mtu mwenye imani tu. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ambayo kwa hiyo wazee wetu walishuhudia kwa imani wakashinda falme, kwa imani wakaokoka na makali ya upanga, kwa imani wakashinda majeshi ya wageni, kwa imani. Lakini sina muda wa kutosha, ningeleta habari za Baraka na za Yefta na za manabii na za mitume ambao kwa imani waliwapokea wafu wao wamekwisha kufufuliwa. Haleluya. Unanielewa sasa? Kwa hiyo nikajifunza kutoka kwake. Nikasema huyu mzee amenifundisha. Nikachukua, nikasema kwenye maisha yangu mimi nitaomba. Mzee ameniambia kuomba. I tell you, katika watu walioomba na mimi nimo, wakiwemo 10 walioomba na mimi nimo. Nasema naomba, nikawa naomba, naomba, baada ya kuomba naomba. Kulikuwa na wasaidizi wangu, naomba mpaka wanataka kuita polisi. Wasaidizi wangu, mmoja wapo yuko Alabama, anaitwa Marandu. Walikuwa vijana vijana. Naomba, nikiingia ndani ya kibanda, kiofisi changu kimekaa kushoto tu hivi cha ajabu ajabu, ni bati moja bati. Nikiingia nikakunja miguu hivi, yanduru na makaparata, na chupa yangu ya maji ya lita 6, na kunywa, na kunywa, na kunywa, na kunywa, na kunywa, na kunywa. Siku ya tatu, siku ya nne wanataka kuita polisi. Unaelewa eh? Maana yake nini? Kuomba. Kuomba ni kujiungamanisha na Mungu. A total takeover happens when you pray. When you pray, you are connected yourself with the spiritual realm. There is a flow of power, a flow of divine understanding, a flow of heavenly intelligence, heavenly understanding, heavenly knowledge. You have a connectivity with the bosom of God. And when you say something, it happens exactly as you say because of prayer. Ukiomba unakuwa umeungamanishwa na kifua cha Mungu mbinguni, kunakuwa na muungamaniko wa Mungu. Ukisema jambo linakuwa, ukigusa mahala panakuwa, ukimtazama mtu ametazamwa na Mungu, ukimgusa mtu ameguswa na Mungu, ukitembea ni Mungu anatembea, ukisema ni Mungu anasema, ukizungumza ni Mungu anazungumza, ukihukumu ni Mungu amehukumu. Haleluya.
Nikapata hiyo siri kutoka kwa yule mzee, nikaibeba vile vile kama ilivyo. Baadaye nimepata kwa mzee Kakobe nikabeba, nikapata kwa yule mzee nikabeba, nikawa naangalia na wengine waliofanikiwa, nanyofoa kidogo nakata kipande, naangalia na mwingine nakata kipande, nikakusanya mavipande vipande ya kutoka sehemu mbalimbali, nikatengeneza na vipande vyangu vingine sasa kukusanya pamoja, alafu nikasema sasa kitaeleweka. Unanielewa sasa? This is how you can be successful. You will be successful by watching, gazing, investigating, searching other people who are successful. If you see a guy who is successful.